Karibu, haya ni mazungumzo ya kwanza, mazungumzo mazuri ambayo utapata kuyatazama hapa, lakini utapata kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ambacho kinafanya kazi mbalimbali, lakini kikubwa ni kutoa elimu. Na mazungumzo yangu kwa siku ya leo ninazungumza na mzaliwa wa Miwaleni Makunduchi. Huyu ni mzaliwa wa hapa, amesoma hapa, lakini bado pia amepata nafasi ya kutumikia hapa. Kitaaluma yeye ni mtaalamu wa sheria na utawala wa elimu ya juu, ambapo mafunzo yake ya sheria yalianzia hapa hapa Zanzibar katika chuo cha ZU. Baada ya hapo kabahatika pia kwenda nje kuongeza. Kwa hiyo yeye ni daktari wa sheria mzuri kabisa, hususan kwenye masuala ya filosofia na mengine. Huyu si mwingine ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Huyu ni Profesa Dr. Moh'd Makame Haji. Dr. karibu sana Prof, karibu.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Mambo yanasemaje Profesa, kazi zinaendaje?
Salama sana, tunashukuru. Mambo yanakwenda vizuri na kazi tunawajibika, tunakwenda nazo vyema, tunashukuru sana.
Hivi kuongoza chuo ni kugumu sana?
Kuongoza ni kuongoza, sehemu yote ile ambayo ina mjumuiko ya watu wengi, kuna haja ya kuwa na mmoja ambaye atakuwa anasaidia katika kuiongoza taasisi ama kuongoza watu hao. Lakini kuongoza katika maeneo tofauti inategemea na aina ya watu unaokutana nao. Pengine kwa upande wa chuo kikuu ni sehemu ambayo kuna mjumuiko wa watu wengi wenye taaluma tofauti tofauti, wenye viwango tofauti vya taaluma, wenye maono na fikra na mitazamo tofauti, na kila mmoja atakuwa katika nafasi ya kufanya ya kwake. Kuongoza katika maeneo hayo kunahitaji busara, lakini kunahitaji ustahimilivu, uvumilivu, kunahitaji pia kufuatilia miongozo iliyopo na kuweza kuweka misingi ya utawala bora ili kila mmoja aweze kufanya kazi kwa wakati wake, kwa nafasi yake bila kuleta mivutano, lakini lengo kuu la taasisi ili iweze kufikiwa.
Ulipopata uteuzi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2021, nini kilikuja kitu cha kwanza kwenye hali ya kawaida ya kibinadamu?
Ni dhamana, ni jukumu, ni kazi ambayo imenikabili mbele yangu. Nafahamu mazingira tulionayo visiwani Zanzibar. Nafahamu maendeleo ya elimu ya juu visiwani Zanzibar. Nafahamu uhaba wa taasisi za elimu ya juu na pengine fursa chache zilizokuwepo katika sekta hii ya elimu ya juu. Lakini hamu yangu tangu hapo kabla ni kuona taasisi zetu za elimu ya juu zinatoa mchango mkubwa kwa watu wote waishio Zanzibar, lakini hata wale waishio nje ya Zanzibar, na kuona kwamba sasa ninakwenda katika taasisi ya umma. Kabla ya hapo nilikuwa pia katika taasisi ya elimu, lakini nilikuwa ni taasisi binafsi.
Binafsi.
Sasa nakwenda katika taasisi ya umma ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, chuo pekee kinachomilikiwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hivyo katika mawazo yangu kilinipitikia kwamba nakwenda kutengeneza historia mpya ya maendeleo ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, na kwamba chenyewe kiweze kufikia malengo kilichojiwekea, lakini pia kuangalia na mageuzi na mabadiliko mbalimbali yanayojitokeza kila leo, namna gani chuo hiki kitaweza kufikia yale malengo yaliyowekwa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la faraja kwangu kwa upande mmoja, lakini ni mapokezi ya dhamana kubwa. Niliona kuwa ni dhamana ambayo inahitaji weledi, inahitaji maono, inahitaji fikra pana, lakini inahitaji kujitoa na kujitolea ili kuweza kufanikisha yale ambayo serikali inayataraji, lakini kuwafikishia pia huduma za taasisi ya elimu kama taasisi ya elimu ya juu kwa wananchi wote na watu wote ambao watahitaji huduma ya taasisi ya aina hii.
Taasisi yenu ni kutoa huduma kama ambavyo umezungumza hapa mwishoni vizuri kabisa.
Ndio.
Miaka 23 ya chuo hiki tangu kuanzishwa kwake sasa, na wewe uliingia ukakuta mnyororo mzima wa wengine ambao wameacha mazuri na wewe pia unaendelea kuyaendeleza, lakini pia una mipango yako ndani ya uongozi ukiongozwa na Mheshimiwa Rais pale juu, unafuata wewe na wanafuata viongozi wengine walioko chini yako. Miaka hii 23 inatafasiri nini hasa, au kuna yepi ambayo yamefanyika kwa kikubwa SUZA tukitazama?
Kuna mabadiliko makubwa sana yaliyojitokeza katika kipindi hiki cha miaka 23 ya uhai wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Chuo kilianza kikiwa kichanga sana. Mwaka 2001 ndio SUZA ilianza kutoa huduma zake, lakini ilianzishwa mwaka 1999, lakini haikuweza kufanya kazi hapo mpaka mwaka 2001 ndipo maandalizi ya kuweza kutoa huduma za kitaasisi kwa elimu ya juu yalipokamilika na kuanza
Kwenda vizuri.
kuenda na shughuli zake. Ilianza kama taasisi ndogo yenye wafanyakazi wachache, lakini pia yenye wanafunzi wachache na program chache sana. Na kwa asili yake ilitokana na kubadilisha iliyokuwa taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni kwa wakati huo, ambayo yenyewe ilidumu kwa miaka kadhaa, iliyoanzishwa 1979 hadi kufikia mwaka huu 2001 ndiyo sasa ikawa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Ukiangalia mazingira yaliyopo wakati huo, yalikuwa sio mazingira yenye fursa kubwa, lakini kwa sababu ya ujasiri na commitment ya viongozi wetu na utayari wa viongozi ambao walianza na chuo hiki, tumeweza kuenda nacho kwa miaka yote mpaka kufikia sasa hatua ambayo tunakuja sasa kuendeleza zile jitihada zilizochukuliwa wakati huo. Sasa chuo kimeweza kukua kwa kadiri ambavyo miaka inaenda, kimekuwa kikiongeza program zake za kielimu, kikiongeza shughuli za kitafiti, kikiongeza kazi mbalimbali za ushauri elekezi ambazo zinafanywa na wataalamu kupitia kada mbalimbali za wataalamu tulionao, lakini kimeweza kupanua wigo mkubwa zaidi wa kufanya kazi hata nje ya mipaka ya Tanzania kwa kuweza kuwa na mashirikiano makubwa na taasisi mbalimbali za kitafiti pamoja na taasisi za kielimu. Imeweza pia kufanya kazi na wataalamu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, na imeweza pia kupokea wataalamu na wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali. Sasa chuo kimekuwa sio tena katika ile hali ya udogo, sasa kimeweza kukua. Sasa tunazungumza chuo ambacho kina idadi kubwa ya wanafunzi ukilinganisha na idadi ndogo iliyokuwepo wakati huo ya wanafunzi takriban 70 na kidogo. Sasa tunazungumza wanafunzi takriban 7,000. Kama kuna wafanyakazi wachache, sasa tuna wafanyakazi takriban 700.
Wafanyakazi wengi.
Kama tulikuwa tuna taasisi chache za ndani ya chuo, sasa zimeongezeka, zimekuwa nyingi zaidi. Tuna skuli za kitaaluma zilizoongezeka takriban 11 pamoja na taasisi zake za kitaaluma, lakini pia tuna taasisi za kitafiti zinazofanya tafiti maalum kwa ajili ya kufanya shughuli za kitafiti, nazo vile vile zimekuwa. Kuna maendeleo na mafanikio makubwa sana yaliyopatikana kwa kuzalisha vijana wengi. Zaidi ya vijana 13,000 umepita kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ambao sasa wamekuwa ni nguvu kazi kubwa sana ya taifa, na wale ambao wamekwenda katika mataifa mengine nao wamekuwa mabalozi wazuri sana wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika kazi wanazozifanya. Sasa ni sehemu ya kusherehekea mafanikio makubwa sana yaliyopatikana, lakini pia ni sehemu ya kuongeza jitihada na bidii katika kukiendeleza chuo hiki. Miaka ya karibuni tumeona pia kuna mabadiliko makubwa sana, kama ambavyo ulisema, kila kiongozi anakuwa na mtazamo wake na kuona namna ya kufanya katika kuleta mabadiliko ya kimaendeleo.
Anakuwa na
Awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr.
Hussein Ali Mwinyi.
Hussein Ali Mwinyi imeleta mtazamo mpya wa mabadiliko ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, na fikra ya kiongozi wetu huyu kuiweka SUZA katika taswira mpya ya kimuonekano lakini pia ya kikazi imeleta pia ushawishi mkubwa kwa watendaji na viongozi wa chuo kuweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Tunaona kipindi hiki mambo mengi sana yameweza kufanyika. Tumeweza kuandaa master plan ambayo haikuwepo hapo kabla, mpango kabambe wa mageuzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ambao unajumuisha mageuzi ya kimaendeleo ya sekta zote za chuo, ikiwemo miundombinu kwa maana ya majengo, ujenzi wa majengo mapya ya kisasa yaliyo bora, lakini ukarabati pia majengo ya zamani yaweze kukaa katika hadhi ya chuo kinachotakiwa. Mabadiliko katika programu za kitaaluma, tumeona kumekuwa na ongezeko kubwa sana la programu mpya zilizoanzishwa. Tumeweza kuanzisha zaidi ya programu mpya 7 katika kipindi hiki, lakini pia tumeweza kupitia programu za awali nyingi na kuziweka katika muktadha ambao maendeleo ya vijana na wananchi hivi sasa yanayohitajika, hususan katika kuangalia mabadiliko ya sayansi na teknolojia na pia kuangalia ustawi wa vijana katika kutafuta fursa za ajira. Tumeziweka programu hizo ili ziweze kuakisi mabadiliko yaliyopo. Lakini pia kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wataalamu. Tukiangalia nyuma na sasa ni tofauti. Chuo pia kimeweza kutoa fursa nyingi za kutoa nafasi za masomo kwa wafanyakazi wake. Wafanyakazi wengi sana wameweza kupatiwa nafasi ya masomo katika ngazi ya uzamili na uzamivu na wachache katika ngazi ya shahada ya awali.
Ya shahada.
Takriban wafanyakazi 140 na kitu wameweza kupatiwa fursa hizo za masomo, na hivyo kuongeza chuo kinagharamia katika fursa hizo, na wapo wachache ambao wamepata nafasi hizo kupitia scholarships ambazo zinatoka katika mashirika na taasisi mbalimbali zinazofadhili.
Na hii yote chuo kinakuwa kinagharamia kila kitu.
Lakini tunasema kuwa kwa chuo kuweza kutoa wafanyakazi hawa na kwenda kupata taaluma zao, ni chuo kimeweza kushiriki kikamilifu katika upatikanaji wa fursa hiyo. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana yanayoonekana. Katika swala la huduma vile vile tumeona kuna maboresho makubwa sana ya huduma, utoaji wa taaluma, mbinu za utoaji wa taaluma hizo, mifumo ya utoaji wa taaluma. Tumejikita pia zaidi katika mpango mzuri tu wa kuboresha mifumo ya kiteknolojia kwa kutumia zana za kisasa za kiteknolojia. Sasa hivi mwanafunzi anaweza kukaa mahala popote katika kampasi zetu za chuo akaweza kupata huduma za kitaaluma kupitia mitandao kwa kuungwa na mitandao ya internet na kupata nafasi ya kujifunza kwa kupitia vituo vyetu vinavyotoa mafunzo kwa njia ya kidijitali.
Ya internet.
Tumeongeza wigo wa nguvu ya kidijitali katika utoaji wa elimu. Tuna taasisi mahususi ama kituo mahususi kinachohusika na masuala ya taaluma ya kidijitali ambayo kinafanya kazi nzuri sana. Walimu wetu wamepewa mafunzo ya kutumia mifumo hiyo, lakini wanafunzi nao pia wamepewa mbinu za kutumia mifumo hiyo, na hiyo kunakuwa kuna wepesi wa wanafunzi kuweza kupata kile wanachohitaji hata wakiwa nje ya kampasi zetu, kwa sababu mifumo hii inaweza kuwafika popote pale walipo.
Nje.
Tumekuwa na mpango mzuri pia katika masuala ya utawala, kusimamia kanuni, miongozo pamoja na sheria zilizopo za nchi na kuweza kuhakikisha kuwa kila mmoja anafanya kazi kwa ufanisi. Na panapotokea changamoto ya kukiukwa taratibu hizo, basi hatua zinazostahiki zinachukuliwa ili kuweza kuweka mambo vizuri. Mbali na hilo, tunaona mwitikio mkubwa kwa watu ndani na nje kuipenda taasisi hii na kujitokeza kujiunga. Tunapokea maombi zaidi ya yale na uwezo wetu wa kuchukua, na hivyo tunakuta kuna kundi kubwa sana la wanaotamani kuja kupata mafunzo yao SUZA wanakosa kwa sababu tu ya kukosa nafasi ya kujiunga.
Matarajio.
Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa sana, na mabadiliko haya ni kielelezo cha ile dhamira ya serikali, hususan mkuu wa chuo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, la kusisitiza uimarishaji wa taasisi hii ya elimu na kuiweka katika kiwango ambacho kila mmoja anatamani kukiona. Na tunataraji baada ya muda mdogo mbele, miaka miwili mitatu, taswira na sura ya SUZA itakuwa imebadilika kabisa. Tukiona hivi sasa kuna majengo kadhaa yanaendelea kujengwa, ni hatua moja kubwa sana ambayo kwa miaka 23 hatukuona maendeleo kama haya sasa hivi tunayoyaona. Kwa hiyo kusema kwamba tumepata nafasi kubwa sana ya kuona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo yakitokea, na tunaamini katika muda mchache ujao SUZA itakuwa katika picha nyingine kabisa ambayo kila mmoja atatamani kuona anakuwa sehemu ya shughuli zinazofanyika hapa.
Kikubwa ni kujenga taswira kubwa ili SUZA ionekane vizuri. Naam, Profesa Dr. Moh'd Makame Haji, yeye ni makamu mkuu wa chuo hiki kikuu cha taifa Zanzibar SUZA, anazungumza na mimi hapa kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa, lakini kikubwa tumejikita kuangalia chuo na mambo mengine ambayo tunayazungumza hapa, maendeleo, maisha na mambo mengine. Mambo makubwa ambayo yamefanyika ni pamoja na chuo kuanzisha kigoda cha kuenzi harakati za muasisi Karume, lakini vile vile kutunuku shahada za heshima kwa viongozi mbalimbali wa kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona pia Maalim Harun miongoni mwa watu ambao pia na wenyewe wamepewa shahada hizi za heshima. Hii ina tafasiri gani hasa kwenye sura ya chuo ndani ya miaka 23?
Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni sura ya kitaaluma, kitafiti, lakini pia ni mapokezi ya mwenendo ulio bora wa maisha ya kila mmoja, kwamba kila mmoja anapaswa kuwa na ustaarabu wa aina fulani, na kila mmoja anapaswa kuwa na heshima ya aina fulani. Lakini katika kutekeleza shughuli za chuo, tunachokiangalia zaidi ni mipango mikuu iliyowekwa na serikali. Tunafahamu kwamba chuo hiki ni chuo cha umma, na kwenye utekelezaji wa shughuli zake kinapaswa pia kuenda sambamba na matarajio ya serikali na mipango yake. Na kwa sababu ni taasisi ya elimu na utafiti, ni chimbuko la mawazo, chimbuko la fikra, chimbuko la mabadiliko na mageuzi ambayo kama taifa tunatamani yawe yanatokea. Kwenye kuweka hilo sawa, tunaona Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinatoa heshima kubwa kwa viongozi waliotumikia taifa hili na kuleta mchango wa maendeleo ndani ya taasisi hii, lakini pia kwa Tanzania kwa jumla. Viongozi ambao wametunukiwa shahada ya uzamili wa heshima ni viongozi ambao wamefanya makubwa katika taifa letu. Tukiangalia kwa mfano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipata shahada ya heshima ya uzamili katika maeneo ya utalii. Kwa sababu tunaona na kila mmoja ni shahidi kazi kubwa ambayo ameifanya wakati amepokea nafasi hii ya urais, mazingira tulionayo kwa Tanzania, na kwa sababu ya kufungua wigo wa utalii kwa Tanzania, tumeona kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wageni wanaowasili katika nchi zetu. Tumeona maendeleo makubwa sana yaliyopatikana katika sekta hii, lakini tumeona pia ile jitihada yake ya kufungua milango ya maingiliano na mashirikiano na kuweka Diplomasia ya uchumi ikaweza kufanya kazi vizuri, na yenyewe ndio imefanya sasa kila mmoja aiamini Tanzania, aamini upendo na amani uliopo Tanzania na kutokuwa na mashaka na Tanzania, kwamba nafasi walionayo ulimwenguni kote ni kufanya kazi na Tanzania, ni kuja kutembea Tanzania, ni kuja kukutana na Watanzania, na hiyo inatufungulia njia kubwa sana ya kimaendeleo. Ukiangalia katika sekta ya kiuchumi kupitia sekta hii ya utalii tuliyomtunukia shahada ya uzamivu, kuna ongezeko kubwa sana la kiuchumi ambayo limepatikana ndani ya kipindi chake.
Ya utalii.
Kwa hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana kwetu sisi, lakini ni heshima pia kwa Mheshimiwa Rais ya kutambuliwa mchango wake, na hayo ndio mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kama taasisi zinazo dhamana maalum katika taifa letu. Na kwa sababu sisi tuko katika taaluma, basi tuna mamlaka hayo ya kutunuku shahada hizo za kitaaluma za heshima ili kuthibitisha na kudhihirisha umma jitihada zinazofanywa na viongozi wetu.
Mamlaka hayo. Shahada.
Kwa Dr. Haruna tumefanya naye hivyo hivyo kuweza kumtunuku shahada ya uzamili katika masuala ya elimu ya uzamivu katika masuala ya elimu kwa sababu ya mchango wake mkubwa aliotoa wa kuanzisha chuo hiki. Tunafahamu katika vipindi vyote ambavyo amekaa katika mamlaka ya uwaziri, wakati chuo hiki kinaanzishwa alikuwa ndio waziri wa elimu.
Wa elimu ya.
Na alifanya kazi kubwa sana ya kushawishi na kushauri mamlaka, hususan kwa Mheshimiwa Rais wakati huo
Salmini.
Dr. Salmini Amour, na hata kinaanzishwa chuo hiki kwenye mikono ya Mheshimiwa Rais Dr. Abeid Amani, Dr. Amani Karume amekuwa mbele katika kushauri na kushawishi mageuzi na mabadiliko makubwa sana, na tumeona kazi ambayo ameifanya ndio imepelekea sasa sote tukawa na nafasi ya kuona chuo hiki kikiendelea na kupata nafasi pia ya kuendeleza yale ambayo walianzisha.
Amani ya
Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo imetufanya sisi tuone fahari kuweza kuwatunukia. Lakini mbali na hilo, tunafahamu kwamba Zanzibar ilikuwa na ina historia yake, na historia kubwa kabisa inayofahamika ulimwenguni kote ni historia ya ukoloni. Kwa mazingira ya Zanzibar tunaona zaidi ya miaka 400 Zanzibar ilikuwa chini ya mamlaka za watawala ambao hawatoki Zanzibar, kwa maana kwamba watawala wa nje ama kwa lugha nyingine wakoloni. Na miaka yote hiyo wananchi waishio Zanzibar hawakupata fursa kubwa sana ya elimu. Hata wale waliokuja kupata elimu baadaye walipata kwa makundi makundi katika mtindo wa kubagua bagua kwamba hawa wanaweza wakasoma na hawa hawawezi kusoma.
Waweze wakasoma.
Hata fursa zilipokuja kufunguka bado hazikutoka kwa wote. Wapo ambao wachache tu waliopata fursa za elimu. Sasa mageuzi yaliyoletwa na Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar wa kwanza baada ya mapinduzi ya mwaka 64 tarehe 12 Januari, ndio yaliokuja kuleta ukombozi wa mambo mengi, ikiwemo ukombozi wa taaluma ama ukombozi wa elimu, kwa sababu fursa za elimu zilifunguka.
Kombozi.
Alitangaza hadharani fursa ya elimu bure na akatamani kuwa na mfumo wa elimu ambao utamwezesha Mtanzania, Mzanzibari na kila mtu kuweza kupata elimu. Hakuweza kufikia malengo ya kuanzisha chuo kutokana na mazingira yaliyokuwepo wakati huo. Hatukuwa na wataalamu wa kutosha, hatukuwa na programu zinazoweza kuanzishwa kwa vyuo vikuu, hatukuwa na nguvu ya kuanzisha vyuo vikuu, lakini dhamira yake ya kuweza kufungua fursa za elimu ilibaki, na hiyo ndio iliyopelekea mpaka chuo hiki cha taifa kilikuja kuanzishwa Baadaye 2001 kuanza kufanya kazi. Kwa kuendelea na kuthamini falsafa na mchango aliotoa rais wa kwanza wa Zanzibar, chuo hiki ndio kilikuja na mtazamo huo na wazo hilo la kuanzisha kigoda
Cha Karume.
cha kitaaluma cha Sheikh Karume ili kuweza kuenzi mazuri ambayo yameweza kuyafanya, lakini pia kuendelea na jitihada zinazofanyika katika kuweka ustawi wa jamii yetu katika eneo la taaluma. Kigoda hiki kimeanzishwa kwa ajili ya kufanya tafiti, kutoa fursa ya kuunganisha jamii mbalimbali za rika mbalimbali kuweza kufanya mijadala, kuzungumza, kuja na maarifa na hoja, kubuni mbinu za mabadiliko katika sekta mbalimbali na kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Na tumefanya hivyo ili kufungua milango mikubwa zaidi. Tunafahamu kusoma tu ukiwa darasani haitatosha kukupatia maarifa kamili, lakini pia kuwa na uwezo wa kutafakari, kuandaa vijana wenye uthubutu wa kutumia mawazo yao na utaalamu wao wa fikra na maoni, kushawishi, kuchangia, kushauri, kuhoji na kutumia njia za kistaarabu katika kushawishi mabadiliko mbalimbali katika taifa lao. Ni vitu ambavyo hata hayati Karume alikuwa akivifanya kwa wakati huo, kutumia mbinu na njia ambazo zinakubalika. Sasa chuo hiki kinaenzi mazuri hayo kwa kutengeneza historia nzuri, kuhifadhi historia yake na kuendeleza falsafa yake katika kwa vitendo, kwa kutumia wataalamu tulionao na hata wale ambao wanatoka kutoka nje, ili kuweza kuendeleza vuguvugu lile la kimageuzi, la mabadiliko, lakini pia ile hisia ya kimapinduzi ambayo bado tunaendelea nayo, kuleta mageuzi na mapinduzi mbalimbali ya kimaendeleo na kuweza kuweka ustawi ulio bora wa maisha ya kila mmoja, na kila mmoja aweze kufaidi matunda yanayopatikana katika nchi yake.
Kimageuzi. Umezungumza vizuri sana Profesa. Na natamani kujua sasa, chuo chenu kina skuli ya Kiswahili na lugha za wageni ambacho kinasaidia wageni kujifunza Kiswahili vizuri zaidi, lakini vile vile nyinyi mnapata nafasi ya kwenda kufanya mabadilishano na wageni katika nchi zao kwa ajili ya kujifunza. Hivi karibuni nimepata mwaliko wa kwenda Japani. Tueleze Japani nini hasa kimefanyika na mafanikio gani yamepatikana kutokana na safari hiyo?
Asante sana. Kielelezo cha kwanza cha uwepo wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni Kiswahili. Tukiangalia chimbuko la uanzishwaji wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar umetokana na taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni, na urithi huo ndio uliotufanya SUZA kuweza kutambulika kwa wepesi duniani kote. Wakati chuo kinaanzishwa haikuondolewa kada ile ya lugha, ilibaki, lakini kubaki kwake pia kulipelekea kuibuliwa taasisi nyingine za ukuzaji na uimarishaji na uendeleshaji wa lugha ya Kiswahili. Tunayo Global Center for Kiswahili Advancement yenye kufanya shughuli mbalimbali za lugha ikiwemo Kiswahili. Sasa chuo hiki kinathamini utamaduni huo, urithi huo, na tangu shirika la kimataifa la UNESCO kutangaza Kiswahili kuwa ni urithi miongoni mwa lugha za urithi wa dunia, chuo hiki kimekuwa kikiadhimisha siku hiyo kwa shughuli mbalimbali, kwa sababu ndani yake tunayo skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni ambayo ina idara tatu.
Za urithi wa dunia.
Moja katika idara hizo ni idara ya Kiswahili ambayo inashughulika na masuala ya Kiswahili tu, lakini pia tunayo idara ya Kiswahili kwa wageni, idara ambayo inatoa mafunzo mbalimbali ya Kiswahili kwa wageni, pamoja na taasisi ambayo inashughulika na masuala ya utamaduni wa Mswahili na mambo yanayohusiana na hayo.
Sasa taasisi zetu hizi za chuo zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana, na katika shughuli hizo za kuadhimisha maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, Masikidu kwa ufupi, tumekuwa tukishiriki katika maonesho, makongamano, majadiliano, lakini pia tumetoa nafasi kubwa sana ya kukisambaza Kiswahili kwa kufanya tafsiri na kuandika vitabu mbalimbali vikiwemo kamusi ndogo ndogo za lugha mbalimbali.
Mbalimbali.
Wakati wa maonesho uliyoyataja ya Japani, Japan Expo, maonesho ya biashara ya kimataifa ambayo yanafanyika nchini Japani yaliyoanza mwezi wa Mei yatakayomaliza katika mwezi wa Oktoba, mwezi Aprili mpaka Oktoba. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar nacho pia kimepata fursa ya kushiriki maonesho hayo, na sababu kuu ya kushiriki maonesho hayo ni mpango wa serikali wa kuweka wiki ya Kiswahili na utamaduni. Na kwa sababu kwenye maonesho haya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara walikubaliana kuweka wiki ya Kiswahili na utamaduni ili kuweza kuonesha dunia utamaduni tulionao Tanzania, ambao ndio kielelezo cha utu wetu, upendo tulionao, mazingira tulionayo, lugha tulionayo, lakini mashirikiano mazuri tulionayo, tukigusia pia na diplomasia ya kimataifa iliyopo Tanzania, inatufanya sasa tuwe na nafasi ya kuenda popote. Kwenda Japani kwa upande wetu kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ilikuwa ni kufaidi mazuri hayo yaliyoanzishwa na serikali yetu, lakini pia kupata nafasi ya kudhihirisha yale ambayo tunayafanya kama taasisi ya elimu ya juu. Tumeshiriki katika wiki hii ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani kwa kuonesha nini tunafanya kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, kufungua milango ya mashirikiano baina ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na vyuo vikuu vingine. Kwa bahati njema kabisa tulianza mazungumzo na Chuo Kikuu cha Osaka. Ni chuo kikongwe ambacho kimekuwa kikifanya kazi ya kutoa taaluma mbalimbali ikiwemo kufundisha lugha ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Katika maadhimisho haya tumefanikiwa kuweka saini hati ya mashirikiano baina yetu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na Chuo Kikuu cha Osaka katika maeneo mbalimbali ya kisayansi, ya kitafiti pamoja na maeneo haya ya lugha. Tumedhamiria katika makubaliano yetu tulionayo ya kukiendeleza Kiswahili kupitia taasisi zetu za elimu kwa kubadilishana wataalamu kutoka Osaka, Japani na Zanzibar, Tanzania, kwa kubadilishana pia wanafunzi, lakini kuandaa programu ambazo zitaweza kutoa mafunzo ya lugha za Kiswahili katika mbinu na mitindo mbalimbali, iwe ya darasani hata ile ambayo itafanyika kwa njia za kimitandao.
Kwa nje.
Na katika kufanya hivyo pia tumeandaa kamusi ndogo ya lugha ya Kiswahili na Kijapani ili kuweza kurahisisha uelewa baina ya lugha hizi mbili, na wale wote ambao wenye kupenda kujifunza lugha ya Kiswahili wanaozungumza lugha ya Kijapani wapate nafasi ya kutumia kamusi hiyo, na wale ambao watapenda kujifunza lugha ya Kijapani kwa kutumia Kiswahili nao vile vile waweze kupata nafasi ya kutumia kamusi hiyo kwa kujiongezea maarifa.
Tumia kamusi hiyo
Shughuli hizi zimefanyika katika kilele cha siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 2025 pale Osaka, Japani.
Kiswahili.
Tumeweza kuyafanya hayo yote kwa heshima kubwa sana tulionayo, tulioipata Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ya kuunganisha mataifa mawili kupitia elimu baina ya Tanzania na Japan, na kuweka mezani lugha ya Kiswahili kuwa sehemu ya mshikamano uliopo.
Na Japani.
Lakini pia kuunganisha yale mazuri ya kiutamaduni tulionayo, ya utulivu, ya amani, ya mazingira bora ya taifa letu, na kwamba wanaopenda kuja kwetu huwa wanavutika na mambo mengi yakiwemo mazingira tulionayo.
Mazingira.
Hakuna mtu ambaye angependa kufanya mashirikiano na nchi ama sehemu ambayo ina machafuko ama ina mapambano ama ina mazingira ambayo sio mazuri. Kwetu sisi tunashukuru sana serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, imeweka mifumo iliyo imara kabisa. Tuna umoja wa kutosha, tuna udugu, tuna mashirikiano, tuna mshikamano, tuna amani na upendo, na haya ndiyo ambayo yanawafanya wengine watamani kuja kuona Tanzania kuna nini, kuja kuona Zanzibar kuna nini. Na Kiswahili sasa kimekuwa bidhaa inayouzika kwa wengine waliopo nje ya Tanzania kuweza kuja Tanzania kwa kujifunza yaliyo mengi. Mbali na lugha, wanapata pia kutengeneza daraja ya mengine mengi yanayoendelea. Na kwa kufanya hivyo ndio tunapokea hata wageni wanaokuja kwa kuangalia fursa za uwekezaji, kuangalia fursa za utalii, kuangalia fursa za mambo mbalimbali ambayo yanakuwa chachu ya mabadiliko na mageuzi ya kiuchumi nchini. Na sisi kama SUZA kupitia elimu ya juu tuna kitambaza ama kisambaza Kiswahili katika maeneo yote ya ulimwengu ili kudhihirisha urithi wetu kama Zanzibar, ambako ndiko kunako chimbuko la Kiswahili fasaha, na kuweza kuwafahamisha watu wote kwamba tunayo nafasi ya kufanya hayo na tunao uwezo wa kufanya hivyo.
Kiswahili.
Kwa hiyo safari yetu ya Japani imekuwa ni safari ya mafanikio makubwa iliyoiweka SUZA katika ramani ya dunia, mashirikiano ya kielimu, lakini pia kuitangaza Tanzania katika nje ya mipaka ya Afrika Mashariki.
Kwa takwimu tu ambazo nilikuwa napitia katika mitandao ya kijamii, zaidi ya watu milioni 4 wametembelea banda la Tanzania, ambapo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na chenyewe kilikuwepo ndani ya banda hilo. Watu walipokuwa wakifika pale, wanasemaje kuhusu Kiswahili? Wanasemaje kuona chuo cha SUZA kinafundisha Kiswahili kwa ufasaha?
Wapo ambao walishawahi kufika Tanzania kwa shughuli mbalimbali, kwa matembezi, kwa kazi, kwa biashara. Walipata nafasi ya kujikumbusha yale mazuri ambayo waliyaona Tanzania. Wamepata kupiga story, kuzungumza mawili matatu kuhusu kulikuwa na mambo mbalimbali ya kiutamaduni.
Mlikuwa mmeweka na vyakula nini?
Kwa hiyo walipata nafasi ya kujikumbusha yale ambayo waliwahi kuyaona Tanzania, lakini wapo ambao hawakuwahi kufika Tanzania ama Zanzibar kabisa kabisa, nao vile vile walipata nafasi ya kuona yanayoendelea.
Okay.
Lakini jambo jingine la kupendeza ni kwamba wapo ambao wanajifunza Kiswahili mbali na kuwa hawajawahi kufika Tanzania. Hivyo kuja kwao pale walipata fursa ya kuzungumza na Waswahili wenyewe, kwa sababu walipokuwa wanajifunza katika mazingira ambayo sio ya Waswahili.
Mitandao.
Sasa Waswahili wako pale kwenye banda la maonesho, walipata nafasi ya kuja kufanya mazoezi na kujilinganisha katika yale waliojifunza na Waswahili wenyewe, kuna mfanano wa aina gani.
Kuna mfanano.
Lakini wapo ambao walikuja kuangalia mazingira ya kiuwekezaji kwa kutazama mambo mbalimbali. Tukumbuke kwamba katika maonesho haya mamlaka ya biashara TanTrade imekuwa sehemu kubwa sana ya uratibu wa maonesho haya, na imeweza kutoa nafasi ya kuonesha yale mazuri ya fursa za kiuwekezaji na maendeleo yaliyopo katika taifa letu. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa wakija wakiangalia uwezekano wa kushirikiana na Tanzania katika maeneo hayo ya uwekezaji na masuala mengine ya kimaendeleo. Kwa kila mmoja alipata fursa tofauti tofauti ya ile kiu yake aliyokuwa nayo, na ndio maana ukaona muda wote banda la Tanzania lilikuwa halikauki wageni, wakiingia na kutoka, wakiingia na kutoka, na kila mmoja akipata nafasi ya kujiridhisha katika kile alicho nacho anaweza kukipata katika banda hilo.
Kitu gani ambacho umekichukua kama funzo binafsi, lakini ambacho unasema hiki pia hata nitashare na taasisi, kitaweza kutusaidia katika ukuaji kwenye maonyesho hayo, kwenye kutangaza lugha ya Kiswahili, kwenye namna ambavyo mmefanya mahusiano na watu, hiyo interaction na vitu kama hivyo?
Yapo mengi sana ya kujifunza kutoka Japani, mengi mno. Ukiangalia historia yao na jitihada zao na nguvu kubwa walioiweka katika harakati za kujiletea maendeleo na hatua kubwa waliofikia hivi sasa, ni mengi sana ambayo tunapaswa kujifunza kama Watanzania. Lakini mbali na hayo pia ile ari walionayo katika utendaji kazi, bidii walionayo katika utendaji kazi, kila mmoja yuko na harakati ya kazi. Hakuna aliyelala, hakuna aliye kwenye kijiwe, hakuna aliyekaa bure. Kila mmoja yuko na harakati za shughuli mbalimbali za kimaisha. Lakini ustaarabu mzuri uliokuwepo wa kila mmoja kushughulika na lake, kufanya kazi zake kwa weledi na kuona kile anachokifanya kinafikia malengo waliojiwekea. Kwa upande wetu kama taasisi ya elimu, bila shaka yapo mazuri mengi tuliojifunza. Utamaduni mzuri wa kushirikiana, lakini programu ambazo tunaweza tukazianzisha. Wenzetu wana programu kadhaa ambazo na sisi tumeona tukiweza kuanzisha programu za aina hiyo tunaweza pia tukapiga hatua kubwa sana za maendeleo. Bila shaka tumekubaliana pia katika maeneo mengine ya mashirikiano ambayo kama Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar pia kimeshaanzisha katika maeneo ya afya. Osaka University inatoa programu mbalimbali za afya na sisi tunazo programu hizo za afya. Katika maeneo ya uhandisi vile vile wanatoa programu mbili nyingi tu za uhandisi na sisi pia tunazo programu za uhandisi. Tumekubaliana pia mbali na eneo hili la utamaduni na lugha, lakini pia tutakwenda katika maeneo hayo mengine ili kuweza kuongeza nguvu kubwa zaidi ya mashirikiano na kuleta tija iliyo kubwa zaidi. Kikubwa zaidi ambacho tunajifunza kutoka Japani ni utayari wao wa kuleta maendeleo na uyakini walionao katika kujitahidi kutengeneza nchi yao. Kila mmoja ni sehemu ya maendeleo ya nchi na hakuna aliye tayari kubomoa kwa mazingira yote ile. Utulivu uko wa hali ya juu kabisa, ustaarabu wa kutumia mifumo upo kwa hali ya juu kabisa. Hakuna mtu ambaye atampinga mwingine kwenye foleni. Aliyekuja mwisho atakaa mwisho kwenye foleni na anayekuja baadaye atakaa nyuma yake. Hakuna vurugu, hakuna mivutano, hakuna ghasia, hakuna chochote. Ni taifa ambalo lina nidhamu ya hali ya juu, na nadhani hili kama Watanzania tunapaswa kujifunza kutoka kwao, kuwa na nidhamu ya yale ambayo tumekubaliana kuwa nayo katika nchi yetu. Na hiki kitatufanya pia tuweze kuwa na nidhamu ya kazi na shughuli tunazozifanya, na bila shaka tukitengeneza misingi hiyo ya kinidhamu, hata hatua za kimaendeleo zitakuwa zinapatikana kwa wepesi zaidi.
Okay. Profesa, asante sana. Tumekuwa na mazungumzo mazuri, tumekuwa na wakati mzuri, tumezungumza mengi ambayo huenda watu walikuwa hayafahamu kuhusiana na SUZA, watu walikuwa hawafahamu kuhusiana na Japani, nini ambacho kimefanyika, lakini tumeweka uwanda huu mpana katika mazungumzo. Kwenye maisha yako binafsi sasa, unajua chuoni kazi zina kubana, mambo yanakuwa mengi kidogo, vikao ni vingi, safari ni nyingi, lakini ujenzi pia wa chuo lazima uendelee na mambo mengine, lakini ujenzi wa maisha mengine lazima yaendelee. Wewe ni mtu ambaye una interact sana kwenye mitandao ya kijamii na watu, na hususan unatoa zile quotes, watu wana respond, wewe mwenyewe huwa una respond, unasoma kwenye jambo la kuelewesha unaelewesha, kwenye jambo la kufurahi unafurahi na nini. Na muda huo unapata na wewe kusikiliza mziki nini, kuenjoy, au mambo mafaili ndio yamebana?
Mbali na kazi ama nje ya kazi, tunaishi na tunaishi maisha yetu halisi, ama tunatamani kuishi maisha yetu halisi, wala sio maisha ya maigizo Ama maisha ya kujitengeneza mtu wa aina fulani. Majukumu tulionayo haya ni majukumu ya kazi ambayo ni wajibu wa mwajiriwa ama mtumishi kuweza kutekeleza majukumu hayo. Nafasi tulizonazo ni dhamana, ni majukumu ya kazi. Tunarudia pale pale kwamba sio nafasi za kujikweza, sio nafasi za kujiona bora kuliko mwingine, sio nafasi za kudhalilisha wengine walio chini, lakini ni ya kuwakaribisha kila mmoja kufanya kazi na kila mmoja, na kila mmoja na nafasi yake anakufanya wewe uweze kutekeleza jukumu lake. Yule mdogo aliye chini asipotekeleza jukumu lake, bila shaka wewe hata uwe juu kiasi gani hutaweza kufikia yale malengo ambayo umeyaweka. Kwa tuna maisha ya ukweli, lakini tuna maisha ambayo yanaendana pia na utamaduni tulionao. Kwetu sisi kwa Wazanzibari tuna utamaduni mkubwa sana wa kisanii ama kisanaa, na kila mmoja unamkuta ni sehemu ya sanaa hizo. Kuna ambao wanafanya sanaa za ufinyanzi, kuna ambao wanafanya sanaa za ushoni, ufumaji, kuna ambao wanafanya sanaa za utunzi wa vitabu, mashairi, tenzi mbalimbali. Kuna wanaopiga muziki na kuna ambao wanaimba na wengine kadhaa wa kadhaa, na kila mmoja anafanya la kwake. Lakini cha kupendeza ni kwamba kila mmoja ana kitu ambacho anakipenda na pengine anachokifanya.
Anacho.
Kwangu mimi, nje ya kazi kuna maisha ya kawaida. Nje ya kazi kuna mshikamano, kuna upendo, kuna furaha na huzuni, kuna yote ambayo kama mwanajamii unapaswa kuyafanya.
Kuyafanya.
Kwa hiyo nafanya yote. Napata muda wa kusoma, napata muda wa kusikiliza sanaa mbalimbali, napata muda wa kujifurahisha pia na familia na marafiki na wengine, napata muda wa kufanya yote. Na wala sipo kwenye daraja ambayo haifikiki na mwingine hawezi kunifika. Hapana, ni mtu wa kawaida ambaye nina dhamana tu ya kazi fulani, na dhamana hiyo itakwenda kama ambavyo mimi nimeipokea, itafika muda itamaliza, atakuja mwingine naye atapokea.
Atakuja mwingine.
Kwa hiyo ni kuweka ustaarabu ambao utafanya mtu aweze kujisikia amani, kujisikia upendo, na wala sio kuweka huzuni, kuweka chuki, kuweka kinyongo, kuweka maisha ambayo yatawafanya wengine wajisikie vingine. Wala hakuna haja ya kufanya hayo. Maisha yetu ni maisha mazuri yaliyo bora, na bila shaka tumepata maelekezo na mafunzo mazuri kwa wazazi na viongozi wetu ya kuleta umoja, mshikamano, upendo. Ukiacha kazi hizi, kuna yote ambayo kama mwanajamii, kama mwanafamilia, kama sehemu ya mwananchi wa nchi hii, nashughulika nayo, na yote napata muda wa kuyafanya.
Unapenda burudani?
Bila shaka kila mmoja ana burudani ya aina yake, hata na mimi napenda burudani pia.
Mziki gani unapenda hasa?
Mziki unategemea, mimi napenda sanaa, inategemea tu aina ya mziki na maudhui yaliyopo katika mziki huo. Ikiwa maudhui yananigusa, hufurahi kusikiliza. Ikiwa hayanigusi, basi nawaachia wale ambao yanawagusa waendelee kufurahi na maudhui yao.
Yanaogusa.
Lakini kwangu mimi bila shaka ni mziki wa aina tofauti tofauti. Miziki yetu ya asili ya taarabu nasikiliza, na yenyewe yana maudhui mazuri tu. Huko nyuma vile vile niliwahi kujiingiza pia katika sanaa hiyo ya mziki
Kwa kupiga.
kwa kupiga ala za muziki, lakini kwa sababu ya mabadiliko haya, mambo ya mataaluma, mambo ya nini, nikaachana nayo, nikafanya shughuli nyingine. Lakini familia yangu pia nayo wamekuwa kwenye sanaa kwa muda mrefu, na wadogo wangu ambao wanafanya mpaka leo kwenye shughuli za sanaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi na nikipata muda wa kufanya, wa kusikiliza, nafanya hivyo, na ni sehemu ya maisha ya kila ya kila mtu.
Kionjo gani ukikaa huwa unaimba mwenyewe kama refreshment? Unasema hichi ni kizuri, sasa unaweza ukashare na jamii. Ukikaa mwenyewe unasema nikiimba hichi huwa burudani rohoni mwangu.
Inategemea na mazingira, inategemea na theme husika. Huna kimoja. Yapo tofauti tofauti kutegemea na mazingira ulionayo na maudhui
Ambayo unayo.
ambayo uko nayo. Kwa hiyo yapo mengi tu, vipo vingi.
Kimoja unaweza kushare na sisi kutokana na mazingira.
Hivi vinategemea kwa mazingira tulionayo na hali tulizo nazo, inategemea na wakati tulionao. Yapo mengi haya, yapo mengi haya.
Na tunajua mfano hapa kwetu sisi taarabu ndo imetawala. Taarabu ni miongoni mwa muziki ambao ala ambazo zinatangaza Kiswahili vizuri, tena kile Kiswahili sanifu kabisa, hususan taarabu asilia na mambo kama kwenye taarabu asilia huku nani huwa anakukosha ukisikiliza unasema ujumbe huwa unafika kwa jamii, lakini hii inaenda kama inatangaza Kiswahili chetu vizuri.
Wapo wengi wanao, kwa sababu taarabu nyingi ama vikundi vingi vya taarabu zile asilia vinazungumza lugha nzuri sana na ufasaha na usanii ndani yake, ambayo inamfanya mtu wakati mwingine aweze kutafakari yale yanayozungumzwa. Na katika sanaa hiyo lugha huwa inatumika kwa fasihi, kwa maana kwamba una nafasi ya kukaa na kutafakari, pengine hata kujiuliza hapa palimaanisha nini, ili uweze kupata maana yake.
Alimaanisha nini?
Wapo watunzi wengi ambao wametunga nyimbo nyingi tu, nyimbo nyingi tu ambazo zina tafakuri kubwa sana ukiweza kutulia na kuzisikiliza, ambazo zinachezwa na kuimbwa na kutoa mafunzo makubwa sana kwa jamii yetu. Kwa mimi sina moja wala sina mmoja wa kusema kwamba huyu ama hii ndio yenyewe, lakini kila ambayo itakuwa ina maudhui yaliyo mazuri kutegemea na sehemu husika, basi nasema hii imefika sehemu yake.
Huyu ni unaluka nayo.
Na kwa mpenzi wa sanaa huwa habaki na moja. Kile kizuri kwenye sanaa hata kiwe kinatoka kwa nani atakipenda. Mimi ninapenda kutoka kwa msanii yote, awe tu amewasilisha vizuri.
Ameweka vizuri.
Kwa hiyo sina mmoja, awe amewasilisha vizuri, basi nitapenda hiyo.
Asante. Kitu ambacho nimejifunza na nimejua leo, profesa ni mwanamuziki aliyekimbilia kwenye sheria.
Sahihi.
Mwanamuziki ambaye alijaribu kufanya muziki lakini pia akakimbilia kwenye sheria. Shukran sana. Nadhani hiyo kuna siku yake tutakuja tuizungumze maisha yalikuwaje huko.
Haya, sawa sawa.
Leo tulikuwa na mambo ya kitaaluma kuona Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA nini kinafanya hasa kwenye kazi. Nikushukuru sana Profesa, nadhani mengi zaidi tumezungumza. Asante kwa muda wako. Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya wewe na timu nzima ikiongozwa juu pale na Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo mkuu wa chuo hiki kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Lakini pia asante sana kwa kuappreciate hichi ambacho sisi tumekifanya na kuona kazi kubwa ambayo inafanyika. Najua tumekuwa tukifanya kazi nyingi za SUZA, lakini still bado tunaendelea kufanya kwa sababu ndivyo inatakiwa tutangaze, tuoneshe jamii yetu nini ambacho kinafanyika, hususan kwenye hizi taasisi zetu ambazo ni muhimu zaidi kwa sababu ndio zinatoa ile claim ya taifa. Swala la elimu ni swala muhimu sana kwa jamii. Shukrani sana Profesa.
Asante sana, asante sana. Mimi nashukuru pia kwa kuweza kunialika kwenye kipindi hiki na kupata nafasi ya kuzungumza machache ambayo tumeweza kuzungumza, na nina imani kuwa mazungumzo haya pia yatajenga uelewa kwa wengine kuhusu maendeleo ya elimu nchini, lakini pia kuweka alama ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika mawazo yao na fikra zao, kwa sababu hapa tunawalea na kuandaa vijana ili wawe raia wema, wenye kufuata misingi ya taifa lao na wenye kuwa na uwezo wa kuleta maendeleo yaliyo bora katika taifa letu. Kama chuo kikuu siku zote tutakuwa tunafanya kazi ya kutoa mafunzo, kufanya kazi ya kutafiti kwa kuleta ushauri unaofaa, Na kubadilisha fikra za watu na wanajamii kuwa na fikra zilizo bora za kimaendeleo na kuachana na kuondokana na fikra potofu za ajabu ajabu, za kuharibu, za kuchafua, lakini ziwe za ujenzi wa taifa letu, na tuliweke taifa letu hili katika hatua kubwa sana ya maendeleo. Mimi nawakaribisha wakati wote mnapojisikia, basi mko huru kuja kufanya mazungumzo haya na mengine. Karibuni sana.
Sawa, asante sana Profesa. Naam, thamani ya kitu kwa wengine huenda paka kiondoke ndio waone thamani yake, lakini hiyo ni tofauti hapa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Thamani yao ni kuona namna gani wanashirikiana kuhakikisha wanakijenga hichi kitu ili kiache manufaa na kilete athari chanya kwa jamii, hususani katika kuendeleza na kufanya juhudi mbalimbali. Mimi ni Arkam Daba, tulikuwa na mazungumzo hapa na profesa, umepata kusikia lakini umepata kutazama. Tutakuwekea hapo mawasiliano kama unataka mahojiano mazito ya namna hii mengi zaidi, tuweze kukufikia wakati wowote. Kwa heri kwa sasa.